Wa West TV.
Mtazamaji wa West TV, kama unavyojionea, hiki ndicho kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza katika mchezo siku hii ya leo katika fainali hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, na historia inakwenda kuandikwa siku ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa kwa klabu ya Young African ambao wao wanakwambia leo ushindi ni lazima. Leo bana, lazima wapate matokeo ambayo yanaweza yakawafanya wakawa mabingwa, kwa sababu fainali hii inachezwa ugenini na nyumbani. Yani wataanza hapa katika dimba la Mkapa, lakini mwishoni watakuja na mtazamaji wa West TV, kama unavyojionea, hilo ni vibe, hilo ni nyomi la wana Da Young African hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hakika wananchi wameitika, hakika kweli hii fainali walikuwa wakiitaka kwa hali na mali. Hakika full house siku hii ya leo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hakika wananchi wanakwenda kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake kubwa katika michezo. Wananchi ni wengi kweli kweli, na Wa West TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile kinachoendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Vibe ni kama lote la wananchi, vibe ni kama lote, vibe ni mwanzo mwisho. Na kama unavyojionea hapo mbele, hicho ni Kigoma, hicho ni Kigoma cha wanayanga, hicho ni Kigoma, hicho ni Kigoma cha wanayanga. Hebu tupate burudani kidogo ya Kigoma. Wananchi, inakuwaje?
Naam. Poa poa sana.
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Bana, naona vibe ni kama lote leo.
Ndio kabisa.
Bana, vibe hii ina maana gani sasa kuelekea mchezo wa leo?
Hii vibe hii ya ubingwa. Ubingwa kabisa, hakuna wa kubambaja hapa.
Bwana.
Ubingwa wetu.
Kwa hiyo leo bana, ili mpate ubingwa ile halali, unafikiri mnahitaji ushindi wa goli ngapi hapa nyumbani?
Leo mtu hapatoki mtu hapa. Bao 3 kwenda juu.
3 kwenda juu.
3 kwenda juu leo.
Bwana mzee mwenzangu, 3 kwenda juu zinapatikana?
Naam, 3 kwenda juu kama kawaida, kwa sababu Mayele kama kawaida lazima wakilishe moja, Msonda moja.
Zinapatikana?
Umeona?
Hakuna
Mudathiri Yahya anamaliza kama kawaida yake. Hii haina mbambamba kwa Yanga.
bwana. Yanga wa moto kweli msimu huu.
Kama kawaida kabisa.
Bwana, nimesikia kauli moja ya mwananchi anakuambia msimu huu duniani kuna Yanga na Man City tu.
Kama kawaida.
Man City wana Haaland, Yanga mna Mayele.
Kama kawaida Mayele mpango mzima.
Bwana.
Kama huwezi kutetema utatetema tu.
Bwana.
Na ubingwa lazima ukubali, aliyekushinda mpongeze. Yanga ndio bingwa.
Bwana, lakini vibe hili hamjamisi Fei.
Fei hatujamisi kwa sababu kuna sehemu pamezibwa vizuri zaidi.
Pepo lake hatulifeel kabisa.
Hatulifeel, manake ingekuwa tunalifeel tusingefikia hapa.
Mwanzo alikuwa kizibo yeye.
Acha bwana.
Yeye alikuwa kizibo.
Amewafanyia wenzake akapata nafasi sasa.
Alikuwa tu bana. Ametoka yeye Rehema zinkuja. Abaki kule kule tuzidi kushinda.
Bwana.
Kabisa.
Bwana, waambie sasa wananchi wanaoifuatilia wa West TV nini matumaini yenu siku ya leo?
Sisi kama Yanga matumaini yetu, mliokuwa majumbani mnaangalia TV na mnafuatilia channel hii, kwamba leo mwananchi yuatimiza wananchi wake ndani ya nyumbani, anamaliza ubingwa wa bao 3 ndani ya nyumbani bila shaka.
Bwana, shukrani sana. Bwana, hilo ni vibe la wananchi, wanakwambia leo wanamfunga mtu goli zaidi ya 3. Na kama TV tuko tayari katika maeneo ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa kihistoria Yanga dhidi ya Juventus FC. Na kama unavyojionea hawa ni wananchi wakiwa na vibe la kutosha. Bwana, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bana, naona wananchi leo mna vibe sana.
Vibe kwa Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anajua leo vibe kuliko yote. Nchi imesimama, dunia imesimama. Yanga lazima wafanye kitu. Yes.
Nini ambacho kinawapa nyinyi kujiamini sana?
Already blessed, Mungu amebariki tayari imeisha.
Kwa hiyo Mungu akibariki
Imeisha, hakuna kutengua.
Bwana.
Yes, imeisha.
Yaani ni hivi, yaani katika maelezo ya kila kitu, klabu yetu ya Yanga tunajiamini katika kila kitu, fulu mkoko. Yaani sasa hivi ukizungumzia klabu kwa duniani ni Man City na Yanga, hakuna klabu nyingine. Kila kikombe anachoshiriki Man City, Yanga tunashiriki. Ubingwa kule Man City, Yanga tunachukua. Haaland wanaye, Mayele tunaye. Sisi tunajiamini. Sasa Yanga ndio timu pekee Tanzania ina vikosi viwili, hakuna timu nyingine. Kama kuna mtu anabisha aje na timu yake,
Ulaya mkosa Mungu.
aniletee timu yenye vikosi viwili. Arsenal wenyewe hawana, wamekosa ubingwa, lakini Yanga Afrika, hiki kikombe cha Afrika kinatua blaza, hakuna mbambamba. Tunamaliza hapa, anakufa goli tatu, anakufa goli tatu.
Na huyo tunaanza kikosi tofauti wa Ulaya.
Mayele anachukua kiatu cha Tanzania, Mayele anachukua kiatu cha mbele,
Amani mpaka
Tena
hatuna mbambamba.
Bwana.
Yanga
kikosi cha kwanza.
wazungu wamekosa Mungu, Afrika tuna Mungu.
Acha bwana.
Already blessed, imeisha.
ndio timu pekee iliyobaki ya watu weusi.
Ndio maana kama Kenya.
Nimemaliza.
Yaani poa poa, vipi?
Bwana, kama kawa.
Kwema.
Wa West TV.